E bana, story kubwa ambayo ina trendi ni kuhusiana na hiyo video ambayo umetoka kuitazama hapo. Huyo ni H Baba ambaye sasa hivi ana ukaribu mkubwa na msanii Harmonize, msanii ambaye ameweza kuhama pale WCB na ameweza kufungua lebo yake ya Konde Gang, lebo ambayo sasa hivi inatajwa kufanya vizuri sana, na ukizingatia kwamba ni moja ya lebo ambazo hazijaanza kumiliki wasanii, lakini pia zinaanza kufanya vizuri kabla ya kumiliki wasanii, na hivyo naweza kusema kwamba ni lebo ambayo inaweza ikawa ina upinzani mkubwa na lebo ya WCB, kwa sababu mtu ambaye anasimamia lebo hiyo ni kwamba ni mtu ambaye amelelewa na WCB na anajua kabisa lebo ya WCB jinsi gani ambavyo inatengeneza mipango na kuwatengeneza wasanii wake. Lakini sasa hivi H Baba yuko sana na ukaribu na msanii Harmonize, na hivyo watu wanaamini kabisa kwamba Harmonize anamtumia H Baba kama cha kufikisha mambo yake, yani kwamba H Baba anatumika kama mtu wa kuelezea hisia za Harmonize, kwa sababu hivi H Baba amekuwa na ukaribu sana na Harmonize na watu wengi wanaamini kabisa kwamba H Baba anazungumza yote yale kwa sababu ya kutumika na Harmonize, kwamba Harmonize ndo anamtuma H Baba kwamba bwana, leo ongelea kitu hiki, lakini leo ongelea kitu hiki. Lakini kupitia interview ambazo zimefanyika na H Baba miaka kama 7 ambayo imepita, kwamba H Baba na Diamond walikuwa kama na bifu fulani, kwamba H Baba alikuwa amedai kwamba amewahi kumwibia nyimbo na hivyo bifu yao ikazidi kuwa kubwa. Lakini sasa hivi H Baba yuko na ukaribu na Harmonize, na mara nyingi tunaona video mbalimbali zikiwa zinamuonyesha H Baba akiwa anamsifia Harmonize kwamba sasa hivi ndio Young King wa Bongo Flava hapa Tanzania, lakini hapo hapo akiwa anamsema vibaya Diamond, na kama unavyoona kwenye hiyo video anasema kwamba wasanii wote ambao wanaenda kuhojiwa pale Wasafi FM wanaulizwa kuhusiana na Diamond kwamba Diamond ameufikisha wapi muziki wa Bongo Flava, Diamond kafanyaje? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana wasanii ambao wanaenda pale kufanya interview kumkataa Diamond, kwa sababu ukiangalia mtangazaji ambaye anakuhoji kwamba analipwa na Diamond, lakini pia kituo cha habari ambacho kinakuhoji pia ni cha Diamond. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kumkataa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ameweza kukimaanisha hivyo. Lakini mara nyingi tunaona H Baba akiwa na ukaribu na Harmonize, na moja interview ambayo aliwahi kufanya H Baba kipindi kama miezi 6 hivi, 6 imepita, H Baba alikuwa upande wa Diamond na aliwahi kusema kwamba Diamond ni msanii ambaye ameweza kupeleka muziki wetu wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Lakini sasa hivi yuko kwa upande wa Harmonize, anasema kwamba Diamond hakuna kitu, Harmonize ndo mkali wa Bongo Flava hapa Tanzania. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa na kujiuliza maswali mengi kwamba kuna nini ambacho ameweza kufanyiana kati ya H Baba na Diamond inapelekea H Baba aweze kuenda kwa Harmonize, kwa upande wa Harmonize, kumtetea Harmonize na kumzungumzia sehemu yoyote Harmonize kwamba ndo msanii ambaye yeye anaona kabisa kwamba ndo mfalme wa Bongo Flava sasa hivi. Lakini kila mtu anatoa komenti mbalimbali kwamba wapo ambao wanamponda H Baba, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba H Baba ambacho anakiongea ni cha kweli. Angalia kwamba pale ukienda kufanya interview Wasafi FM lazima wakutafutie engo fulani hivi wakuulize swali kuhusiana na Diamond. Kwa hiyo kitu ambacho amekiongea kina namna fulani kwamba ukweli kabisa, kwa sababu mara nyingi tunaona watu wengi wakienda kufanya interview wanaulizwa kuhusiana na Diamond na huwezi kumkataa, kwa sababu ukiangalia kwamba yule ambaye anakuhoji pale ni mtu ambaye analipwa na Diamond, na kituo cha habari ambacho kinakuhoji pia ni cha Diamond. Yaani ukiangalia kwa hivyo tu unaweza kusema kwamba hiki ambacho H Baba anakizungumza kwa upande fulani kina ukweli, lakini watu wamezidi kuzungumza vitu vyao, kila mtu anazungumza cha kwake. Lakini pia kwa upande wako pia utaniachia comment uniambie kwa hiki ambacho H Baba amekuwa akizungumza. Mara nyingi tumeona H Baba akitukana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya Harmonize, na hadi mkewe ikapelekea mke wa H Baba akaandika caption ambayo ilikuwa ikimnukuu kwamba anamkataza H Baba asiweze kuzungumza vitu kama hivyo, kwa sababu inapelekea H Baba anamtukanisha mke wake ambaye ameweza kuachana naye Flora Mvungi, lakini pia anawatukanisha watoto wake ambao ameweza kuzaa naye Flora. So watu wengi wamekuwa wakisema hivyo, lakini pia hata mke wake wa zamani H Baba amekuwa akimshauri sana H Baba kwamba asiwe mtu wa kuzungumza sana, kwa sababu bifu ya Diamond na Harmonize yeye haimuhusu kabisa, kwamba anaongea bila kuangalia yuko upande gani, ni nini ambacho anafaidika. Lakini watu wanasema kwamba H Baba hacheni tu aongee, kwa sababu sasa hivi popote ambapo Harmonize atakuwepo basi H Baba anakuwepo. Yani hata wale mabodyguard wa Harmonize inasemekana kwamba sehemu yoyote ambaye H Baba atakuwepo basi wanamlinda kama ambavyo wanamlinda Harmonize. Kwa hiyo anakuwa amechukua nafasi kubwa sana kwa Harmonize. Kwa hiyo lazima amuongelee vizuri kuhakikisha mdomo unaenda kinywani, lakini pia vitu vingi ambavyo Harmonize amekuwa akifanya anamshirikisha H Baba kwa sababu anamheshimu sana, na ukiangalia kwamba H Baba ana miaka kadhaa kwenye game ya Bongo Flava, kwa anajua vizuri. Kwa hiyo Harmonize anatumia kama gap fulani ya kutaka kujua vitu vingi. Ukiangalia kwamba H Baba ni msanii ambaye ni mzoefu kwenye game, lakini pia urafiki wao pia unazidi kwenda kuwa mkubwa. So hizo ndio story ambazo zimekuwa zikitrendi. Kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho H Baba amekuwa akizungumza mara nyingi, lakini pia niambie kwa upande wako nahisi kwamba hiki ambacho watu wanadai kwamba H Baba anatumika na Harmonize kuelezea hisia zake ama kuendeleza ile bifu ya Diamond pamoja na Harmonize. So hizo ndio story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kuendelea button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button ya kengele ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu.